Karibu Tuzo Online.
Hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tukampata. Umeona Diarra yule, hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty tuliwaambia wenzake wenyewe tulieni, hawa wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele, bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Hivi mlimuona vizuri? Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panya Road, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashuhudia. Kama sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya masaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pamoja wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kukomboa. Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayefikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kudominate pia mpira wa wanawake. Yaani msimu huu hakuna faraja. Maana ndio faraja pekee tulikuwa tunaitegemea hii. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja. Tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hapa nimwambia kocha Edna kama inawezekana, vile sio kauni za tundana. Sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja kucheza fainali. Yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu. JKT hawezi kuwa mpinzani wetu. Huyu ndio mpinzani wetu. Yakacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari pale, anatetemeka. Anatetemeka, anasema hii booster ya Yanga tofauti nilivyokuwa naiwazia. Tukamwambia unasemaje? Shughuli unayo? Maka funga suti mgani sio siasa sio wale. Watu washachoka ile kupiga goli 7, tukamwambia subiri, sisi tunamshona huyu alafu tuambie tuje. Sasa kwa sababu amerukaruka pale, Jumamosi tubidi tuje tumshone na yeye.
Ali, kwenye dabi kwenye dabi nyingi kocha pekee mwenye historia ya kuifunga Simba ni Edna Lema.
Swali moja la mwisho, swali moja la mwisho.
Edna Lema, yes.
Hii ikoje?
Na ndio maana wakati fulani ambako libaiwa timu yetu changamoto zikawa zinatokea, Edna alituomba. Na hii mkae muelewe vizuri, sio kwamba klabu ilifikia tu, hata taarifa hii ya kuondoka tuliandika vizuri kwamba tulifikia makubaliano ya kocha alikaa muda mrefu na akaona anahitaji changamoto nyingine mpya aweze kujiimarisha zaidi. Baada ya kutoka pale alienda darasani, nafikiri ndio kocha pekee ambaye CV yake kwenye mpira wa wanawake ni kubwa kwenye level ya vilabu. Huyu kocha ana leseni A ya CAF, lakini pia amefundisha World Cup huyu ya wanawake under 17, alikuwepo kwenye timu kule ya taifa, ana uzoefu mkubwa anaojua mpira wa wanawake. Akaenda pia kwenye soka la wanaume biashara akafundisha, alafu amerudi. Kwa hiyo amerudi akiwa mpya na maarifa mengi zaidi. Ndio maana hii mechi mimi nilikuwa namwambia kocha, wewe usiongee kwanza, tulia, andaa timu yako, tutaongea sisi tukikutana nao hawa tarehe 2. Na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushona midomo. Wameondoka kimya hapa. Kimya, hamna hata mmoja anayetikisika.
Ali, asante. Ali, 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 Ali.
Hatuna shida sisi ya ubingwa, tuna shida ya kumshona huyu na tushamaliza.